Huyu na yeye inabidi aamke aende uani. Ashu, Ashu, hebu ngoja nimuinue. Ashu, haya twende uani, usije ukalimwaga sasa hivi.
Alimtembeza hadi nje. Hapo akamweka ukutani na kusimama karibu naye kabisa, huku akiwa anambusu mdomoni.
Huyu dada yako anavyonifanyia anataka nikusaliti eti?
Ila Keni, naomba tupange chumba kingine, akae hapo. Mimi siwezi kuishi naye kwa kweli. Keni, hapa nje bwana.
Keni alimbusu tena na tena mdomoni na mwisho akambeba akamweka ukutani na kuanza kumbusu kwenye kifuani. Hazikupita dakika 5, Ashura akaanza kuona anavuliwa nguo yake ya ndani. Akamwambia, "Bwana, basi twende gesti." Basi Keni akaingia ndani haraka haraka na akatoka muda huo huo, akampitia Ashura hapo nje kama kipanga. Hao haraka haraka wakaondoka. Na huku Ashura akiwa analalamika kwa nguo aliyoivaa ni ya kulalia tu, anaondoka nayo huko barabarani kivipi jamani? Basi Lulu akawa anaendelea kuwasubiri pale ndani akijua wako hapo nje tu. Lulu alipoona wanachelewa, akabidi akatoka nje ili kwenda kuwatazama. Wako wapi hawa watu? Ina maana wameondoka na kuniacha mimi hapa? Aha, Keni hawezi kumsaliti Ashura kama yuko karibu naye, wakati mimi nilikuwa nataka msaliti. Vurugu mechi ilihamia kwenye hoteli moja kati ya Keni na Ashu, huku kila mmoja akionyesha kuwa na hamu kubwa ya mwenzake kwa kiasi kikubwa sana. Basi kiutuzima ni kwamba fujo ziliendelea na mwisho umeme ulikatika. Mambo yakawa mambo. Basi hatimaye palipambazuka, ikafika mpaka saa 4 asubuhi pasina bila Lulu, bila Keni wala Ashu kurudi nyumbani pale alipokuwa amekaa amebaki Lulu. Wote walikuwa hawajarudi mpaka kufika hiyo saa 4. Na mara Lulu akiwa anawasubiri, mlango ukagongwa, akajua hao ni kina Keni wanarudi. Karibu. Keni, ulienda wapi? Ha, baba, nilidhani ni Keni.
Wewe huku umefikaje?
Nyinyi mliondoka wote mkaniacha mimi pale, ilhali mnajua kabisa mimi sijui mahali pengi. Masomo yangu yote nimeyafanyia nje ya nchi, sasa huku sipafahamu.
Hapa umefikaje?
Kennedy alinileta, alinikuta katika ile nyumba ambayo tulikuwa tunaishi, nikiwa nawaomba wale nikae japo kwa muda tu kidogo, ndio akanileta huku.
Kennedy yuko wapi?
Jana yeye na Ashura walitoka na hakuna aliyekuja hadi saa hizi.
Hebu ngoja nimpigie simu.
Halo,
Keni, uko wapi?
nipo hapa maeneo ya karibu na nilipopangisha.
Changamsha miguu.
Baba, nikuandalie nini?
Nimeshiba.
Baba.
Ashura alimkumbatia baba yake huku akilia, na mara Keni naye akaingia ndani na kumpa mfuko Lulu, akamwambia hiyo ya kwako.
Haya, usije ukanishushia makamasi yako. Chukua ufunguo wa gari yako hii. Halafu wewe na Lulu nendeni chumbani, mimi nina maongezi na Keni hapa.
Basi mzee Muhammad akatoa picha akaziweka pale mezani, akamwonyesha zile picha zilikuwa zinaonyesha jinsi Keni alivyokuwa anampiga kichwa Isa na kumsababishia majeraha makubwa.
Keni, haya picha hizi hapa zinaonyesha jinsi ulivyokuwa unampiga Isa kichwa na ukamsababishia kutoa meno mawili. Umeona eh? Ndio mambo haya haya ninayokuambia siku zote.
Haya, na barua yako hiyo hapo ya kufutwa kazi. Umefutwa kazi kwa sababu ya kosa hili hili. Siku zote huwa ninakwambia uwe makini, na sasa ninakwambia tena kuwa makini sasa, kwa sababu huna pa kutegemea na huna pa kupatia mshahara. Chukua na hii cheki, ni zaidi ya milioni 30. Hii ni ya Ashura, kwa hiyo utampatia Ashura. Huyo kisirani Lulu ni bora muondoe, umuondoe hapa, maana usipomuondoa, usipokuwa makini, ipo siku Ashura atamuua. Haya, mimi nenda zangu.
Sawa sawa mzee. Baba.
Baba,
Keni, samahani, naomba nipishe niongee na huyu kwanza. Ehe, nini shida?
wewe unaenda wapi?
Nenda kwangu.
Nipe hela nyingi basi. Yeye Keni kila siku ananipa mimi hela.
Nimeshampa hela nyingi, atakupa.
Ah, hizo mi sizitaki. Hizo ushampa zishakuwa za kwake. Mi sitaki niwe na maombaomba hela kila siku.
Nimekwambia Kennedy, nimeshampa cheki yenye hela zako, atakupa.
Ah, baba, mi sizitaki hizo. Wewe si umeshampa Keni, mi nataka za kwako.
Hebu niachie mkono wangu bwana. Ashu.
Nipe hela, mi nataka nikasuke, nikafanye massage, ninunue blender kwa ajili ya Keni. Halafu gari nalo linahitaji mafuta. Nipe hela baba.
Muone. Niachie sasa mkono nikuandikie cheki. Haya, cheki ya milioni 5 hiyo. Kanunununu makorokocho hayo, alafu niombe tena hela.
Sikuombi. Halafu baba,
Sitaki.
sikuombi tena hela baba.
Sitaki uniambie masuala ya kumtafutia Keni kazi. Yeye yule ni wa kiume, atafute mwenyewe kazi.
Haya, na mimi?
Wewe ni mdogo wake, akutafutie mwenyewe.
Ah, baba.
Haya, muombe Keni ruhusa nikutafutie kazi, alafu akikuruhusu utaniambia, sawa?
Haya, asante dadi.
Henry, sasa hivi mpango unakuwa ni mrahisi zaidi. Unajua sasa hivi Ashu hana hela na anahitaji hela, na Keni najua hana hela. Kwa hiyo sasa tumia mwanya huu wewe kumshawishi yeye Ashura. Kwanza jifanye kama vile unamtafutia kazi. Umeona eh?
Hivi zile picha zetu zile tulizokuwa tunafanya ujinga wetu, we hujaziona? Au unafikiria Keni atashindwa kumuonyesha Ashu kama akiniona niko karibu naye?
Ah, we achana na kumuonyesha, we achana na hayo mambo kabisa. We sikiliza, we humfahamu Keni. Mimi nimekaa naye miezi michache tayari nimeshazijua na ni tabia zake. We fanya hivyo nilivyokuambia.
Sawa.